Tuna masikitiko mingi sana hapa Embu kama wafanyikazi. Kwanza kabisa kuwa leo tarehe 13 mfanyikazi wa Embu County hana mshahara ya mwezi wa April na hana tarehe kutoka kwa employer mwenye anafaa kumpea pesa mshahara ya kujipanga kimaisha, hana ile tarehe ameambiwa utangoja mpaka tarehe 20. Sasa hata mfanyikazi akiambiwa ajipange, atajipanga vipi? Atajipanga kukaa bila mshahara yake siku 2, atajipanga mwezi moja ama miezi 3.
Zingine wamelipwa.
Kaunti zingine wamelipwa, tuko na habari Makueni wamelipa. Kaunti zote zinatuzunguka hapa wamepata mshahara. Yes. Walilipa kutoka tarehe 26 last month. Shida iko hapa Embu County.
Leo tarehe 13 mgomo wetu imeanza kirasmi, na asubuhi hii tumeanza kuweka virago chini department mbalimbali hapa katika Embu and especially upande ya afya. Swala lile kuu ni kwamba hadi wakati huu kutoka tuwakilishe ilani ya mgomo, kaunti ya Embu serikali haijatuita tukae chini nao ili tuweze kuzungumza na watueleze watatulipa lini. Ile kikao tulikuwa nayo kabla ya kuissue strike notice ilikuwa kwamba walitueleza kwamba mishahara itachelewa na hata wakatoa notice ya kwamba mishahara itachelewa, lakini kizingamkuti ni kwamba hawakuweza kutueleza watatulipa lini. Sawa, wamesema mshahara itachelewa, lakini hawatuambii sababu ya mshahara kuchelewa na hata italipwa lini. So kwa wakati huu tunaendelea na mgomo mpaka tupate suluhisho ya mishahara ya wafanyikazi wa Embu. Kwa hivyo wananchi wote waanze kujua kuanzia leo kwamba ikiwa tu ni zile tu huduma ambazo ni za emergency kama ICU, zile neonatal care za watoto wachanga zaidi na hata na emergencies, hizo zingine zote huduma tumesimamisha hadi tuongeleshane na county government ili tuweze kuelewana.
Mnashinda mkikula nini na hatuna?
Ate Mohamed urenda ate yora protocol person wa Sisiri kana ate waigua mundu.